Habari yako, naitwa Khalifa, ni mshauri wa afya ninayewasaidia wanaume na wanawake kuweza kumaliza changamoto za mfumo wa uzazi kwa kutumia virutubisho lishe. Na leo nipo live katika video hii kuweza kuzungumza na wewe umuhimu wa kwa nini maisha yako yanavyokuwa yanaendelea kila siku unahitaji kutumia mafuta ya samaki. So moja kwa moja tukienda kwenye darasa letu la leo, nitazungumza faida za kwa nini utumie mafuta ya samaki hususan wewe mwanaume, lakini pia nitagusia na kwa mwanamke. Tukianza kwako wewe mwanaume, ukiweza kupata mafuta ya samaki ukayatumia, yanakusaidia sana kuondoa zile athari za kuwa na mbegu dhaifu. Lakini ukiachana na kuwa na mbegu dhaifu, kama kwenye swala la mirija ya uume, kama kutakuwa na changamoto, yani changamoto za kusimamisha uume kwa shida, it means mafuta ya samaki yanakusaidia kunyoosha hiyo misuli na damu kuweza kupita vizuri kukusaidia. Lakini pia kwa mwanamke inasaidia sasa kuweza kuondoa zile athari za maumivu wakati wa hedhi, kwa sababu hii mirija inakuwa na changamoto. Kwa hiyo zile changamoto zote zinaisha kwa sababu umetumia nini? Umetumia mafuta ya samaki. Lakini pia kitu kingine ambacho kinasaidia sana, ambacho tunashauri wewe mwanadamu uweze kutumia mafuta ya samaki, ni kuondoa zile athari za makovu. Hizi athari za makovu zimetoka wapi? Kwa mwanamke, labda huenda umewahi kutoa ujauzito, au umewahi kupata ukavu, au umewahi kupata miscarriage ya mimba ya aina yoyote. It means kuna makovu ambayo huwa yanatokea kwenye mfumo wako wa uzazi, na yale makovu unayaondoaje? Ukitumia mafuta ya samaki na kusaidia kuweza kuyaondoa. Lakini kwa mwanaume yule ambaye amepitia mchezo wa kujichua, mara nyingi huwa wanakuwa na haya makovu, aidha yameshakuwa makubwa au mengine yanakuwa ni madogo madogo ambayo hayaonekani. Sasa unayaondoaje? Unahitaji kupata mafuta ya samaki ili kusudi yaweze kukusaidia kuondoa hayo makovu. Ukiachana na habari nzima ya makovu, bado pia kuna wale ambao wanakuwa na kulegea kwa kizazi, na wanawake wengine wanakuwa wanasema kwamba anakuja kwetu anasema kwamba kizazi kimekaa pembeni au kizazi kiko mbali. Hii ni kulegea kwa kizazi. Sasa unakiwekaje sawa? Unahitaji kutumia mafuta ya samaki. Ukiachana pia na kulegea kwa kizazi, kwa wale ambao wana ujauzito au unakuwa unashika ujauzito unadondoka, unahitaji pia kutumia mafuta ya samaki kuweza kuhakikisha ule ujauzito wako unakuwa vizuri, kwa sababu kuna DHA pamoja na EPA inayopatikana kwenye mafuta ya samaki. Na kama bado uko na mimi, nataka nikwambie kuwa sio tu mafuta ya samaki utayoyaona ndio unayohitaji kutumia. Kuna vitu ambavyo inabidi uvizingatie sana katika mafuta unayoyatumia, hususan mafuta ya samaki. Je, kuna DHA katika hayo mafuta ya samaki? Lakini pia kuna kiwango gani cha EPA? Hivi ni vitu ambavyo navizungumza vinasaidia sasa kwenye hizi vitu ambazo nazizungumza kuweza kuziondoa. Lakini pia kwa wale ambao mna uvimbe wa aina yoyote, kuanzia uvimbe wa bawasiri, uvimbe wa ngiri, uvimbe wa kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke, wote hawa mnahitaji kutumia Choleduz. Kwa hiyo Choleduz inakusaidia kuondoa nini? Kuondoa hizo vimbe za aina zote. Lakini pia tukiachana na huyu mtu ambaye ana uvimbe, tukija kwa wale ambao mna matatizo ya moyo, stroke, shinikizo la damu, nyote pia mnahitaji kupata mafuta ya samaki. Na huenda unajiuliza kwa nini nilikuwa nasema Choleduz. Choleduz ndo mafuta ya samaki ambayo nashauri wewe unayenisikiliza uweze kuyapata, aidha uwe mzima au uwe una hizi athari zote ambazo nimekwambia, unahitaji kuweza kuyatumia kuweza kumaliza hizo changamoto. Lakini tukiachana na hivyo, kuna wale ambao tuna matatizo ya kusahau. Yaani unakuta umeshika simu lakini unamuuliza mwenzako, natafuta simu yangu siioni hapa. Unahitaji kupata mafuta ya samaki hususan Choleduz. Lakini pia tukiachana na hao, kuna yule mtu ambaye anakwambia mimi kusoma message mpaka nisogelee simu hivi. Pia naye huyo anahitaji kupata mafuta ya samaki kwa sababu kuna vitu katika macho yake vimepungua. Kwa hiyo anahitaji kupata mafuta ya samaki ili kusudi aweze kusafisha macho yake. So unaweza ukaona ni takriban watu ambao wana matatizo yasiyopungua kama 20 tunahitaji kutumia hii Choleduz. Sasa itakuja kwa sisi wazima, kwa nini tutumie Choleduz? Sina tatizo la macho, sina tatizo la uzazi, sina tatizo la pressure, sina tatizo la moyo, niko salama. Kwa nini nitumie Choleduz?
Unahitaji kutumia Choleduz kwa sababu una baadhi ya madini ambayo yanapungua katika mwili wako, unahitaji kuwa nayo. Katika michakato yetu ya kila siku, tunatoka jasho, tuna energy tunaitumia, ile energy tunairudisha vipi? Unahitaji kutumia Choleduz, na ndio maana ukiangalia tunashauriwa kula sana nini? Kula samaki, hususan wale mnaofanya kazi za kutumia ubongo. Lakini pia mama mjamzito, wewe unahitaji kuipata Choleduz kwa ajili ya kuwezesha mtoto wako kukua na kuweza kufika kuwa sehemu nzuri. Lakini pia kwa sisi sote tunahitaji kuitumia mafuta ya samaki ama Choleduz kwa sababu ya kuimarisha mifupa yetu. Kama una matatizo ya mifupa unahitaji kuitumia Choleduz kuondoa matatizo ya mifupa, lakini pia kama hauna tatizo la mifupa unahitaji kutumia Choleduz kwa ajili ya kuimarisha nini? Kuimarisha mifupa. Lakini pia kuna wazee, watoto na wale wote ambao tunasema ambao wako kwenye stage ya kwanza kula, yani ndio watoto, nao pia wanahitaji kutumia Choleduz kwa sababu kuna ulinzi ambao wanaupata. Kwa mzee inaimarisha uzalishaji wa seli, lakini pia kuweza kuondoa ile athari ya kumbukumbu ambayo nimeisema. Kwa mtoto inamsaidia kujenga ubongo wake, kuweza kuwa na kumbukumbu za kutokusahau kile anachofundishwa darasani, na yule mtoto anayekua inamsaidia kuweza kugundua kipaji chake. Sio, umenipata? Kwa hiyo hayo ndo makundi ambayo yanahitaji kutumia Choleduz. Huenda unaangalia video hii mpaka sasa hivi bado unasema mimi sitaki kutumia Choleduz au sitaki kutumia mafuta ya samaki, lakini nataka ujiulize kitu kimoja tu. Je, umeshawahi kuumwa kichwa? Kama umewahi kuumwa kichwa, tambua sasa katika ubongo wako kuna kitu unakuwa umechoka, yani kuna chakula ya ubongo inakuwa haipo, tunaita DHA. Je, hiyo chakula unaipata wapi? Unaipata katika nini? Katika samaki, na hususan kama utatumia mafuta ya samaki. Na habari njema ni kwamba sasa hivi hapa katika ofisi yetu ya Makumbusho, chumba namba 25, jengo la Makumbusho Complex, tulikuwa hatuna hii Choleduz takriban miezi 6. Na sasa hivi ipo hapa ofisini na unaipata kwa ofa ya punguzo la 10%. Hii Choleduz yenyewe ukishaipata kazi yako ni moja tu, nusu saa, yani nusu saa kabla ya wakati huko unakula pale, unakula chakula ya mchana au ya usiku, unatoa tembe yako hii moja unatumia. Lakini pia kama utapendelea unaweza kuweka program ya kuwa unatumia hii Choleduz kwenye mlo wako wa usiku. Kwa hiyo utakuwa unatoa jeri moja hii unayoiona hapa katikati ya chakula, yani umekula chakula kimefika nusu, unatoa jeri moja unakula, then unaendelea. Kama ikitokea umesahau, unakula baada ya kuwa umemaliza kufanyeje, kula chakula chako chote, kabla hata hujanawa, unatoa tembe moja, unaweza kufanyeje, unaweza kuitumia. Na kukumbusha tena, nimekwambia kuwa sio kila mafuta ya samaki yataweza kusaidia kwenye hizo vitu nilizosema. Hakikisha ni mafuta ya samaki ambayo yana 50% ya DHA, lakini pia yana 50% ya EPA. Na ukipata Choleduz yako kama hii, hakikisha unageuza huku nyuma na kuangalia supplement fact zote kama ziko sawa, kama unavyoweza kuziona hapa. Na uzuri ni kwamba ukipata katika ofisi yetu ya hapa Makumbusho Complex chumba namba 25 utapata ofa ya punguzo la 10%. Karibuni sana, ni mshauri wako Khalifa. Tukutane katika video ya kuzungumzia kirutubisho kingine.